Katika hafla ya uzinduzi wa mradi wa kusambaza matumizi ya gesi asilia majumbani ulioanza kwa kata tatu za manispaa ya Mtwara Mikindani, mradi unaosambazwa na shirika la petroli nchini TPDC, wakazi hao wameeleza tofauti na faida wanazotarajia kuzipata.
Hili hapa ndo lina manufaa sana kuliko mkaa na kuni. Kivipi? Kwa sababu saa nyingine kama sisi tuliokuwa mjini hapa mpaka kuja kupata mkaa au kupata kuni kwa bei kwanza tunazouziwa. Kwa hiyo sasa tumenufaika.
Tulifarijika kwa kujua kwamba ile kilio chetu, shida zetu sasa ndo zinakwenda kumalizika, kwa sababu kulingana na elimu waliotupa, walituambia ni nishati pia ambayo ni bei nafuu kuliko ni nishati yoyote ile ambayo inatumika.
Itatusaidia sana kupunguza uharibifu wa mazingira na athari zake ambazo ni pamoja na kuibuka kwa magonjwa mbalimbali kutokana na lile joto ambalo huwa linatokea kutokana na mazingira.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la petroli nchini TPDC, kabla ya uzinduzi rasmi wa matumizi ya gesi majumbani, akaeleza umuhimu wa gesi hiyo.
Kwa upande wa makadirio ya matumizi, kwa mfano familia ya watu sita inakadiriwa kutumia kiasi cha shilingi 29,000, lakini kikubwa kwamba hii 29,000 ni punguzo la asilimia 40 ukilinganisha na vyanzo vingine vya nishati.
Watanzania asilimia 71.25 wanatumia mkaa na kuni. Kwa hiyo hii gesi inayokuja, kwanza unaunganishiwa gesi hii bila kulipia gharama ya kuunganisha gesi. Na tungeenda hivi, mwenyekiti, mwaka 2030 hekari milioni 2.8 zingekatwa kwa ajili ya mikaa na kuni. Sasa mwarobaini wake pamoja na mambo mengine ni kutumia gesi hii asilia.
Mradi huu wa matumizi ya gesi majumbani ulioanza rasmi hii leo mkoani Mtwara umeanza kwa nyumba 125 kwa awamu ya kwanza, awamu ya pili nyumba 300. Jumla kuu utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 3 fedha za Kitanzania. Kutoka Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Azam News.